Haleluya, jina la Bwana libarikiwe tena. Ni sana majira mengine ambayo tumepata neema na kibali cha tafakari kwa ajili ya neno, na tunatamani tupate muda wa kutafakari kilichoko mbele yetu. Tumekuwa na mtiririko wa masomo kadha wa kadha, lakini leo hii ninatamani pia tuingie kwenye kipengele kingine. Somo tulilonalo muda huu ama katika majira haya una kichwa kinachosema ifahamu nguvu ya msalaba. Ifahamu nguvu ya msalaba. Ifahamu nguvu ya msalaba. Ziko maana nyingi na tafsiri nyingi juu ya neno msalaba, na kila maana inategemea misingi ya watafuta maana na matumizi ya wahusika ama misimamo ya watumiaji wa tafsiri ya neno hilo. Kwa tunapozungumzia maana ya msalaba, tungeweza kujikita kwenye hayo mambo matatu: misingi ya wanaotafuta hiyo maana ya msalaba, matumizi ya wahusika, wanataka kutumia nini hiyo maana walionayo, ama misimamo ya watumiaji wa hilo neno. Wako walio na mtazamo wa aina tofauti na walio na tafsiri zifuatazo. Nimeziainisha tafsiri kama tano hivi ambazo zimejikita kwenye maana tofauti tofauti katika maana ambazo wameamua kuzitumia wao. Na mimi ninatamani nikushirikishe haya ili yaweze kukusaidia tunapotamani kutengeneza msingi wetu kwa maana ya tafsiri ya neno msalaba. Angalia, kundi la kwanza ni wale wanaotazama msalaba kama vipande viwili vya mti vilivyounganishwa kwa lengo la mateso na kifo, na hasa kwa Wayahudi ndio waliotumia adhabu hii. Kwa wao walitazama ni vipande viwili vya miti vilivyounganishwa kwa lengo la kuadhibu, kutoa mateso hata kufa. Hiyo ni maana ya kwanza ambayo unaweza ukaamua kuitazama kwa jicho hilo kama umeamua kuitazama kwa mtazamo huo. Lakini wako wanaotazama msalaba kama pambo na urembo. Kuna watu ambao kwa kutumia msalaba wameweka kwenye mikufu, wengine wameweka kwenye eleni, wengine wameweka kwenye mavazi yao, na wengine kwenye nyumba zao. Hawa nao wana maana yao. Kwao hawana shida, wanachokitazama kwao ni nakshi, ni urembo ulioko kwenye mkufu ama kwenye hereni aliyoivaa, na wao hiyo ni maana yao. Lakini wako wanaotazama msalaba kwa maana nyingine, anasema baadhi ya nchi bendera zao zina alama ya msalaba, zina alama ya msalaba. Nilikuwa najaribu kuangalia nchi kama Finland, nchi kama Denmark, nchi kama Norway na kadhalika, bendera zao zimebeba alama ya msalaba. Inaweza ikabeba kitu tunachoweza kufanana nacho, lakini iko misingi ya mtazamo walionao wao na kuamua kuweka kwenye bendera yao hiyo nembo, alama inayoitwa msalaba. Lakini kundi lingine la nne, wengine wametumia msalaba kama kitambulisho kwamba ni Wakristo. Kwao wamebeba kama kitambulisho, kwao wanakuwa na alama ya msalaba kwenye nyanja za aina nyingi, lakini ajenda yao ni kujitambulisha kwamba wao ni wafuasi wa Kristo. Wako wanaovaa msalaba kwenye mavazi yao. Tumetaja pale juu wanaozungumza kwenye urembo, lakini wengine wanavaa kwenye mikufu, pete na vitabu vya aina kadha wa kadha kwenye nyumba zao za ibada au vinavyotumika kwenye nyumba zao za ibada vimewekwa alama ya msalaba. Lakini pia majengo ya kuabudiwa yamewekwa alama ya msalaba. Kwa hiyo kwao ni kitambulisho ama alama ya kwamba mahali hapa kuna Wakristo, kuna wafuasi wa Kristo. Ukienda mbali zaidi, na wengine wameweka mpaka kwenye makaburi. Kwa ukiona kaburi lina msalaba, ni ishara ya kwamba huyu aliyezikwa hapa alikuwa Mkristo. Kwa hiyo ni utambulisho wa umiliki wa ufuasi wa Kristo. Angalia jambo la tano ama tafsiri ya tano. Wengine wameuona msalaba kama alama ya laana. Wameuona msalaba kama alama ya laana. Kwa walikuwa wakiuona msalaba, mathalan Wayahudi kipindi cha zama za Yesu, walikuwa wakimwona mtu ameangikwa, ama adhabu ya msalaba ilikuwa ni ishara ya kwamba huyu mtu ana laana, ameangikwa. Tutazungumza kule mbele ya safari kwamba aangikwaye msalabani alionekana kama amelaaniwa. Tutaizungumza vizuri. Lakini tafsiri ya sita anasema msalaba ni mahali pengine wameuona kama nembo inayotambulisha shirika. Kuna baadhi ya mashirika yanatumia msalaba Na anatambulisha kabisa msalaba mwekundu. Kwa hiyo ziko namna nyingi ambazo mtu anaweza akabeba tafsiri na maana ya msalaba kwa kadiri ya msimamo, kwa kadiri ya maana na matumizi ya kile kitu anachotaka kukitumia na msalaba wake. Lakini nini maana ya msalaba kwetu sisi? Ni muhimu sana. Nini maana ya msalaba kwetu sisi? Hapo ndipo nilipotamani angalau tuanze kuzama chini kidogo. Nimekupa hizo picha za maeneo na tafsiri za watu wengine ili angalau upate picha ya kile tunachotamani kukizungumza. Lakini kwetu tunaoamini, nini maana ya msalaba? Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kama uko karibu na Biblia ni muhimu kuisoma. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Huu mstari tutaurudia mara kwa mara kwa sababu ndio uliobeba somo letu. Anasema kwa sababu neno la msalaba, narudia tena, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Ni upuuzi. Kwao wakiona msalaba, kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Anasema bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Nadhani umeona hiyo picha. Kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa unaweza ukaona mitiririko kadha wa kadha kwenye hiyo tafsiri ambayo tumeisoma kutoka kwa Paulo alipoandikia Wakorinto. Sasa angalia, anasema msalaba kwao wapoteao. Lile neno wapoteao manake waendayo njia isiyokuwa sahihi, wapingao habari za Kristo, wale wasio wa njia hii. Narudia tena anasema kwa maana, kwa sababu neno la msalaba kwao wapoteao, lile neno kwao wapoteao kwangu limebeba maneno ama limebeba tafsiri tatu. Manake ni wale waendao njia isiyokuwa sahihi, wale wapingao habari za Kristo, wale wasio wa njia hii. Anasema msalaba kwao, msalaba kwao ni upuuzi, msalaba kwao ni kitu kisichokuwa na maana, msalaba kwao ni kitu kisichokuwa na thamani wala hadhi, ni kitu cha mzaha na mchezo, wale wanaopotea. Kwa hiyo wao wakiuona hawaoni chochote, hawaoni maana, hawaguswi na chochote kwenye msalaba. Zaidi sana wanaona ni kitu ambacho hakina maana. Lakini upande wa pili Paulo anasema lakini kwetu sisi, ni muhimu sana kwenye hiyo tafsiri, lakini kwetu sisi msalaba umebeba mambo mengi makubwa. Msalaba umebeba mambo mengi makubwa. Anasema msalaba ni msingi wa imani yetu. Msalaba umebeba hadhi ya thamani yetu. Yaani tunapojisikia ni watu wa thamani, watu wa imani hii, ni kwa sababu ya msalaba. Lakini mahala pengine msalaba umebeba hatima yetu. Lakini tungeweza kusema msalaba ndio kila kitu kwa aaminie. Kwa hiyo Paulo anajaribu kutuainishia haya mambo mawili, na mimi nitamani uone kwa wao wasioamini na kwetu tunaoamini, kama nilivyokuainishia yale mambo sita ambayo nimekuambia yamebeba tafsiri ya maana ya msalaba kutegemeana na maana, matumizi na msimamo wa wale wanaotoa tafsiri hizo. Sasa hebu turudi tuone mambo yaliyobebwa na msalaba. Hebu tuone mambo yaliyobebwa na msalaba. Nami ninatamani niainishe mambo kadhaa kwa mambo yaliyobebwa na msalaba kwetu sisi tunaoamini. Tuache kwa wale wasioamini. Yako mambo kadhaa, leo nitazungumza mambo machache, tukipata tena muda wakati mwingine tutamalizia na kipande kingine. Hebu tuone mambo yaliyobebwa na msalaba kwetu sisi tunaoamini. Nataka ukumbuke hicho kipande kwa sababu si kwa kila moja, nazungumza kwetu sisi tunaoamini. Sasa angalia, anasema kwetu sisi tunaoamini msalaba ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni nguvu ya Mungu. Ungetaka kuona tafsiri hiyo, turudi pale pale kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18, kipande kile cha pili ama cha B kwenye huo mstari, anasema bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kwa kila anayeamini anapouona msalaba anaiona nguvu ya Mungu. Kwetu sisi tunaookolewa, tunapouona msalaba tunauona uweza mkubwa wa Mungu katika maisha yetu. Tunauona ushindi mkubwa wa Mungu katika maisha yetu, kwani kwa msalaba ndiko tunakopata ushindi, kwa msalaba ndiko tunakopata uhakika, kwa msalaba ndiko tunakopata ujasiri, kwa imani katika hayo yote. Yaani ushindi, uhakika na ujasiri tunaupata kwa imani. Unaweza ukasema kwa nini umesema kwa imani? Ni kwa sababu ya hiki kipande ambacho ninatamani twende nacho. Hebu turudi kwenye kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, Agano la Kale, mlango ule wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9.
Anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Angalia, nitaka tufike mstari wa ngapi? Wa 9. Mstari wa 6 anasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Anasema utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba. Angalia hilo neno, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Unaona hiyo sentensi? Kila mtu atakayeumwa na nini? Na nyoka wa moto, aitazamapo nyoka ya shaba ataishi. Angalia mstari wa 9. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Umeiona hiyo sentensi? Nilichotaka ukione ni nini? Anasema kwa wana wa Israeli, baada ya kumnung'unikia Mungu na Musa, Mungu akaachilia nyoka wa moto, wakawauma watu wengi sana. Na kilichokuja kutokea ni kwamba wakagundua ya kwamba kuna mahali wamekosea. Angalia walichofanya, wakaenda kuomba msamaha kwa Musa na wakasema utuombee msamaha pia kwa Mungu. Angalia, Mungu akaambia sintaondoa yule nyoka wa moto, atabaki, lakini tengeneza nyoka wa shaba. Kwa hiyo jibu lilikuwa juu ya nyoka wa shaba, bila kujali hawa watu wameumwa na nyoka mkubwa kiasi gani, ama bila kujali maumivu ni makali kiasi gani, dawa ilikuwa kuinua macho kwenye nyoka wa shaba. Dawa ilikuwa kuinua macho na kuelekeza kwa nyoka wa shaba. Sasa angalia, sikutamani sana tulibebe hilo la wenzetu wa nyoka wa moto, nilitamani tuangalie Injili ya Yohana. Injili ya Yohana, angalia Injili ya Yohana 3 ule mstari wa 14. Injili ya Yohana 3:14, kuna kitu ambacho ninatamani ukione. Anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Nitaka uone hiyo connection kati ya nyoka wa shaba kwenye mti jangwani, ambaye alifanyika jawabu la nyoka wa moto aliyewang'ata wana wa Israeli. Anasema kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kwa namna ile ile, angalia, anasema msalaba, kama wenzetu walivyotazama nyoka wa shaba, ndivyo na sisi kwa imani tunapaswa kutazama msalaba. Tunapaswa kuinua macho yetu kwenye msalaba, kwani msalaba ni jibu letu, msalaba ni nguvu yetu, msalaba ni chanzo cha uweza wetu katika kila eneo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nikupe na hii ajenda nyingine ya pili, kitu kilichobebwa na msalaba. Jambo lingine lililobebwa na msalaba, cha kwanza nimekuambia ni nguvu, ni nguvu ya mtu anayeamini. Jambo la pili ambalo tuhitimishe nalo siku ya leo, anasema msalaba ndio uliofisha uadui kati yetu na Mungu. Kumbuka, baada ya dhambi uadui kati yetu na Mungu ulisimama sawasawa na maandiko, na Mungu aliwaeleza wa Adamu na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Eden, lakini nyoka alipokuja akaharibu, akasambaratisha, akavuruga kila kitu. Sasa ninachotamani tukione, Waefeso 2 mstari wa 16, uangalie namna ambavyo baada ya dhambi kututenga na Mungu, msalaba umefisha uadui uliokuwepo mwanzo, umerejesha mahusiano. Angalia Efeso 2:16, anasema akawapandisha wote wawili. Nataka nione Waefeso 2:16. Akawapandisha wote wawili katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui, ule uadui. Kwa hiyo Yesu kuinuliwa msalaba ni kuufisha uadui huo kwa msalaba. Uadui upi katikati yetu na Mungu? Ya kwamba kulikuwa na uadui, kulikuwa na namna ya kutokuwa na mahusiano mema. Kwa hiyo msalaba ndio ulioleta upatanisho. Kwa hiyo kwa namna nyingine, kwa msalaba tunapatanishwa naye. Ukisoma hapo hapo Efeso 2:16 tunaona namna ambavyo anasema akawapatanisha, akawapatanisha. Kwa hiyo msalaba ni upatanisho, lakini haitoshi. Wacha nikupe mstari mwingine Wakolosai. Wakolosai, kama uko karibu na Biblia, fungua Wakolosai 1 ule mstari wa 20. Tunaangalia upatanisho. Wakolosai 1 mstari wa 20. Kuna kitu ambacho pia kimeainishwa pale.
Anasema na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote, nafsi yake, akisha kufanya amani ya damu ya msalaba, amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye akiwa ni vitu vilivyo juu na vitu vya chini na vile vilivyoko chini ya mbingu. Nilichotaka uone ni nini? Msalaba ukatuletea upatanisho, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote. Kwa hiyo msalaba ulirudisha ushirika, msalaba ulirudisha mahusiano na kupasua lile pazia la hekalu lililokuwa limetenga kati ya patakatifu pa patakatifu na patakatifu. Mathayo 27 mstari wa 51 anazungumza habari hizo kwamba Yesu alipopandishwa pale msalabani, anasema akiwa kwenye yale mateso, ndipo pazia la hekalu likapasuka, nasi tumepata kibali cha kusogelea, cha kupaingia patakatifu pake, ambapo mwanzo kabla ya msalaba tusingeweza, hatukustahili, hatukuwa na kibali hicho. Kwa hiyo msalaba ulifiisha uadui na kurejesha mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo tukiutazama msalaba tunatazama upatanisho, tukiutazama msalaba tunatazama kilichofisha uadui kati yetu na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, uwe wakati mwema katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Amen.